Kienda kule Webuye East, anajulikana kama Investor. Atatuambia ni kwa nini ni jina lilijipatia yeye mwenyewe ama ni jina lilipatiwa na wakazi wa Webuye East pale vile. Ameingia katika hiki kiti cha ubunge kwa tikiti ya Ford Kenya, muungano ukiwa ni Kenya Kwanza, na kwa hivi sasa ni mara yake ya kwanza kama mbunge, yani mara yake ya kwanza kuingia bungeni pale vile kuwakilisha wakazi wa Webuye East pale vile. Mheshimiwa, karibu sana katika studio zetu za Radio Maisha.
Asante sana, asante sana kunikaribisha.
Uko fiti?
Niko salama kabisa.
Webuye kunasema namna gani Webuye East?
Na Webuye iko salama. I think watu walipiga kura wakamaliza.
Ehe. Okay.
Sasa kazi ni kwangu.
Sasa kazi ni kuinvest.
Kabisa kabisa.
Hivi ni jina ulijipatia mwenyewe mheshimiwa, ama ni jina ulipatiwa na wakazi wa Webuye West East?
Hii jina investor hii imetoka mbali kidogo.
Okay.
Unajua sasa mimi ni mzungu.
Ehe.
Na investors wengi ambao wana invest kwa Kenya ni wa China ambao ni wazungu kama mimi.
Okay. Ehe.
So I think hao wananchi wetu watukufu wa Webuye East waliona sababu mimi ni mzungu, sasa wakani nickname kama investor.
Okay.
That's why ukitembea huko ukitafuta hata Martin si rahisi upate.
Mhm.
Unaanza na investor kwanza, alafu ndio nakwambia anaishi pale ama anakaa pale, ndio inakuwa hivyo.
Mhm. Okay.
So I think nilipewa na watu wangu wa Webuye East.
Alright.
Yeah.
Tuanze na safari yako kwanza mheshimiwa. Ndio mara yako kwanza kuingia katika National Parliament pale vile. Maybe ni kitu gani umekuwa ukifanya ikakuwa namna gani? Why do you think jamaa kutoka upande wa Webuye East wakaamua kwamba mzee investor mwenyewe kwa hivi sasa ndo taka tumwakilishe katika bunge la kitaifa?
Asante, lakini kwanza mimi si mzee. Unajua wewe unataka kunizeesha na ningali kijana.
Oh, pole pole. Okay.
Wazee saa hiyo wako at risk bana.
Okay.
Ukiwa mzee unatupwa nje ya bunge sasa.
Ukiwa mzee sahi. Okay. Okay, kijana Martin.
Sasa hivyo sasa.
Kijana Martin Wanyonyi, investor, mbunge kutoka Webuye East pale vile. Safari yako hivi imekuwa namna gani?
Of course I think kwanza mimi nataka nichukue fursa hii kwanza tena kushukuru watu wangu wa Webuye East kunipatia nafasi ya kipekee kuwa mbunge wao wa pili. Unajua for tangu Webuye East ianze tumekuwa na Mheshimiwa Sambu kwa miaka 10 kama mbunge wetu. Sasa mimi ndio wa pili kuchaguliwa. So nataka nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa nafasi ambayo walipata. Cha pili, I think of course mimi nimekuwa tu hapo, tulianza kule nyuma nikiwa mtoto mdogo sana kule shule. Unajua nilisomea tu hapo nyumbani hapo Lukusi hapo primary. Ndio hapo nilianza masomo yangu. Lakini sasa vile nilienda hapo shule nikashindwa ku cope up na ile standard ya masomo. Sababu mimi mwenyewe kwanza nilikuwa nashindwa kusoma ubao. Walimu hawakuwa wananielewa mimi ni mtu gani, mimi ni mzungu aje, na pia wanafunzi wenzangu. Hasa wakati nilikuwa hapo ndio my grandfather, kuka yangu akanichukua akanipeleka kwa shule ya wasioona kule Kibos.
Mhm.
Hapo kufika huko ndio tukaanza masomo yangu. But sasa wakati nilikuwa nasoma, unajua sasa nilikuwa nasoma kwa boarding school.
Mhm.
Unatoka nyumbani unaenda boarding miezi 3, unarudi tena nyumbani unakaa nyumbani mwezi mmoja.
Mhm.
Sasa nikirudi nyumbani tena naanza kuulizwa, wewe unaendanga wapi nyumbani? Unaendanga wapi miezi 3 alafu narudi?
Mhm.
So ikakuwa tena another stigmatization.
Mhm.
Watu waelewi mimi naendanga wapi. So I think from that ndio nikajiuliza, mimi how comes mimi ni mtu tofauti na hakuna mtu ambaye pia ananielewa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio from there sasa nikaanza kuangalia sasa, sababu mimi ni tofauti na hakuna mwenye ananielewa, watu wanielewi, nitafanya nini ndio niweze kujikinga kwa hii maisha ngumu hii.
Mhm.
Ndio nikafikiria, I think kujikinga, wacha ni Mungu anisaidie niingie kwa siasa.
Mhm. Mhm.
Na hiyo wakati unajua kina Orengo walikuwa wanasumbua serikali ya Moi sana.
Mhm.
Ndio nikaanza kusema mimi nikuwa mkubwa nataka nikuwe kama huyo Orengo huyu ili niweze kujikinga.
Mhm. Mhm.
And so I think nikaanza nikakuwa inspired kuwa mwanasiasa wakati huo in about early 90s ama mid 90s.
Mhm.
Ndio nikatoka hapo Kibos nikaenda Thika, still School for the Blind, tukasoma hapo.
Mhm.
From there tukakuja tukakutana na Mwaura kwa siasa za campus.
Mhm.
Ndio tukaanza kumaliza, tukamaliza hapa campus, tukaanza sasa tukatengeneza organization ya kusukuma mambo ya walemavu kama sisi.
Mhm.
Ndio hapo from there tukaanza Kuconnect ama kufanya kazi na vyama vya kisiasa. Ndio 2013 mimi nikaingia chama cha New Ford Kenya. Mwaura akaingia chama cha ODM, akanominatiwa kama mbunge hapo, mimi nikanominatiwa kama MCA kule Bungoma. Sisi wote kuwakilisha wale ambao wanaishi na ulemavu wanaishi na ulemavu katika nchi ya Kenya. So 2013 wakanominate. Kuingia hapo, wale wabunge wenzangu tena wakaanza kusema, "Sasa huyu mtu huyu acha tu akue hapo, sababu huyu si threat, huyu amekuja kuwakilisha watu wenzake," unaona. Wakawa na madharau kidogo. But mwaka mmoja vile iliisha, wakaona network yangu imeshika. Ndio nikaangalia hii kitu ya Webuye East ya Ndivisi Ward that time. Unajua wakati hiyo mimi nikiingia kama MCA nominated, the leader of minority, ule kiongozi wa chache katika bunge la Bungoma County Assembly, alikuwa ndio anatoka kwa wodi yangu, ndio alikuwa MCA wangu, na mimi nimekuwa nominated kwa hiyo ward.
Bunge.
So sasa kama ingekuwa kama inafaa nitoe nipite kama kura, nipite kama MCA, inafaa nitoe leader of minority.
Minority.
Sasa nikatafuta network kidogo, nikajipanga panga, kukaa na watu kidogo. Je, pia miaka ilikuwa imeenda kidogo. Sasa that's why nimekwambia usinizeeshe, sababu hao watu ambao miaka imeenda, siasa kusurvive ni ngumu sana.
Okay.
Ndio nikaanza kujipanga pampo kidogo, kakaa na wananchi kidogo, kumina hao kidogo, kushare na agenda yangu. But of course ilikuwa ngumu kidogo sababu bado watu wako wanaamini ya kwamba mimi naweza kuwa kiongozi. But niliingia kwa County Assembly 2013 nikijua hiyo ya kwamba bado siaminiki na bado sijawin ile trust ya wananchi ya kwamba mimi naweza kuwa kiongozi. Sababu hapo nyuma dhana ilikuwa kwamba hawa watu hawa, sijui wengine wanasema sisi ni kama dawa, sisi sijui ni matibabu sijui nini, sisi ni watu ambao jamii inafaa isitukubali. So hiyo dhana ilikuwa hapo, but niliingia kwa bunge nikielewa kwamba watu bado hawajatukubali. So ndio nikapambana kidogo kuchange hiyo dhana kwamba yes, mimi niko na ulemavu, lakini pia mimi naweza kuwa kiongozi. And I think yeah, so 2013, 14, 15 hapo nikaona watu wamekubali kidogo.
Mimi ni mtu tu kama nyinyi tu, ni tofauti tu kiasi.
Ndio nikaanza kusema hapana, hii kiti ya Ndivisi Ward wacha nijaribu. Ndio nikasimama 2017. But of course tena nasimama na mimi niko popular, lakini vyama vya kisiasa bado havioni kama mimi nitapita hii kiti.
Okay. So kupatia nomination ni shida.
Nikajaribu, wakakataa bana. When I was the most popular candidate.
Okay.
Nikaenda ANC ya Musalia hii, akaniambia bana, huyu tukipatia yeye hawezi akashinda.
Okay.
Sasa tupatie ule mwenye sitting. Wakatuita hapa Nairobi, ati mimi niache, mimi nilikuwa nominated. Nikamwambia sasa mimi ni kijana. Huyu mwenye tunakimbia na yeye ako na miaka 60. Sasa between mimi na yeye nani anafaa kuwa nominated? Wakasema hapana, wewe ni mlemavu bana, wewe chukua nomination. Nikamwambia hapana, kama wacha tupatane kwa debe.
Tupatane kwa ehe.
Sasa mimi nikamwambia, nikarudi nyumbani nikamwambia wananchi, sasa what you guys do? Wewe ukienda kwa ballot, unajua sasa mimi sina chama. Na nyinyi mnajua zile nembo za vyama. Sasa nembo yangu mimi ni sura yangu tu.
Okay.
Ukienda kwa ballot usitafute jina, tafuta tu nini? Sura.
Okay.
And it really worked, and 2017 nikakuwa elected kama MCA independent. Nikaingia bunge la Bungoma County Assembly tena mara ya pili kama sasa na nini na wananchi wenyewe na mandate ya wananchi. So nikaingia hapo, pia tena nikaingia hapo nikajipanga panga kidogo, nikajipanga panga kidogo. Nikaona mwanya iko, nikasema naenda ubunge. Kosi ilikuwa ngumu sababu unajua tangu Bungoma County ianze, assembly ianze under devolution, hakuna mtu yote ambaye ama MCA alikuwa amewahi kuimagine ama kusimama ubunge.
Okay. Ndio.
So ilikuwa kitu ngumu kwangu sababu mimi nilikuwa na make hiyo story ya kwanza. So lakini nikaambia Mungu nisaidie.
Okay.
Sasa nikajipanga panga kidogo, here I am kama mbunge.
So kwa hivi sasa Mr. Investor himself ni mbunge kutoka Webuye East.
Exactly.
Unajua wakati wa kampeni pia pale mheshimiwa, kulikuwa na promises kibao kwamba kama Kenya Kwanza magharibi lazima mdeliver 30% pale vile maybe katika muungano wa Kenya Kwanza, na hiyo 30% ilikuwa inakuja na a lot of goodies, ilikuwa inakuja na viti vya cabinet vile vile pia viti pale PS kadhaa na kadhalika na kadhalika.
Yes. Yes.
Maybe unaweza kutukumbusha hii 30% ilikuwa ni nini na nini na nini na nini, mheshimiwa?
Of course hii 30% ilikuwa inaanza juu, yani ile summit ya uongozi wa Kenya.
Ehe. Ndio.
That's why hapo summit tunaona tuko na Musalia Mudavadi na Moses Masika Wetangula.
Ndio. Wetangula tayari ni speaker
Na Wetangula tayari ni speaker. So hii 30% ilikuwa inaanza juu Mpaka chini wale watu wa kuosha maofisi zetu za serikali.
National Assembly. Okay.
So far so good. Wewe umeona rais ame keep his promise kuwa kwamba Mheshimiwa Moses Masika Wetangula atakuwa speaker wa National Assembly, na sasa si yako hii ni speaker. Na Kenya hii sasa hata mimi nikitembea unajua natoka kwa region ambayo the third in command ndio anatoka kwangu, ndio alikuwa seneta wangu. So I think sisi tunajivunia, and I think hata ukiangalia ile hotuba ya rais alisema ya kwamba inauguration yake inazika ile siasa ya betrayal, ile siasa ambayo tumekuwa hapo MOUs nakosa kufulfiliwa, ile sijui hatukubaliana hii, sijui tulisema hii siasa. Rais alisema hiyo mambo imeisha, and we are happy that ukiangalia so far ameweza kukeep the promise ya kuwa na Wetangula kama Speaker of the National Assembly. Hata umeona kama sisi vile tuligawa viti yetu ya leadership ya bunge, Khalwale amekuja kama chief whip kule Senate. Ukiangalia wenzetu wa Azimio badala ya kutafuta hata mtu kama Wangwe huko Western, sababu mtu kama Musalia alideliver Kakamega almost majority seats. In fact wabunge alideliver wote, na imagine Kakamega in terms of the leadership ya both houses hakuna mtu wa Western. So I think sisi so far we've kept our promise na tunataka kuamini kwamba tutaenda mpaka chini chini 30, wakitupa wanatupia sisi 30% yetu, wakitupa hata mawaziri ambao rais anaenda kutangaza akitoka New York, bado 30% yetu itakuwa.
Okay. Mheshimiwa, kwa hivi sasa Wakenya wengi kuuliza maybe wanahisi kwamba ni kana kwamba serikali imeanza na kulalamika kwingi zaidi. Sijui kama utakuita ni kulalamika ama ni kuzungumza ukweli wa mambo vile mambo yalivyo katika serikalini. Manake imeanza tayari kwanza na kutoa ile subsidy ya mafuta maybe, na tumeanza kuona kwamba mafuta yamepanda, ni kumaanisha mafuta yakipanda pia masuala mengineyo hapa nchini Kenya pia yanapanda, production cost inakuwa juu na kadhalika na kadhalika. Ni hivi majuzi pia tumemsikia kwamba naibu wa rais Gachagua akizungumzia kwamba jamani, hamna pesa katika hii serikali, the government is broke, na maybe kile kitu tumekipata katika kaunti za serikali ni kama 93.7 million Kenyan shillings peke yake ndio Kenya iko nayo. Maybe hili unalizungumzia namna gani wewe kama mbunge ambao uko katika Kenya Kwanza, mheshimiwa? Is it complaining ama is the government complaining ama is the government inatuambia hali halisi vile mambo yalivyo kwa hivi sasa?
I think sisi tuliahidi ya kwamba tukichukua serikali tutaambia Wakenya mambo halisi, mambo jinsi ambavyo yako. And I think really kwa miaka mingi tumekuwa na serikali na tumekuwa na nchi ambayo watu hawataki ukweli, watu wanataka kuweka ukweli chini ya meza. Sisi I think tumesema ya kwamba tutaambia Wakenya jinsi mambo yalivyo. Hata siku ya inauguration tungesema mengi, lakini najua wageni walikuwa, sasa tukasema wacha ingine kwanza tutaongea kivyetu kama Wakenya. But kuna mambo mengi tungesema. Hata uliona speech ya rais, ungeangalia vizuri, kuna mambo alikuwa anaweka sukari kidogo ili sasa sababu wageni walikuwa wamekuja kucelebrate the strength of our democracy. Sasa tungeweza tena kuambia mambo vile yes, tumepiga hatua kwa mambo ya demokrasia, lakini tuko na shida mingi. So I think sisi kama Kenya Kwanza tunataka tutembee kwa ukweli na tutembee na Wakenya. Ukiangalia katiba yetu under Article 10 kuna ile principle ya openness, and sisi tunataka tuone ya kwamba you are living true to those principles so that tumechukua nchi ambayo uchumi imeharibika. Hiyo ni ukweli. Ile kipande ya sabuni, nakumbuka tulikuwa watoto kule nyumbani, ulikuwa unatumwa ende ununue sabuni ya shilingi 5. Sasa hii pia imepanda na kila kitu imepanda. Lazima tuambie Wakenya kwamba indeed kila kitu imepanda, na sisi ndio steps ambazo tunachukua kuona ya kwamba tunapunguza bei ya maisha ya Wakenya wetu. And that's why unakuta rais amesema pia kwamba hatutaki kuchukua simple steps ama simple decisions. Tunataka tuchukue decisions ambazo zinaweza tumiza wakati huu, lakini in the long run zitaweza kustabilize economy ya Kenya.
So are you preparing, maybe mnajaribu ku prepare wa Kenya kwamba maybe some of the promises tulikuwa tumepromise kwamba maybe unga kwa siku 100 utakuwa ukishuka, maisha yatashuka, kazi zitakuwepo. Maybe mjaribu kwa prepare wa Kenya kwamba mkituona tuja deliver hizi promises tulikuwa tumepatiana ni kwa sababu ya hali ya uchumi ilivyo kwa hivi sasa, ama still are you going to deliver your promises to Kenya kwanza The 100 days promises.
Na I can tell you, my friend, ukiangalia even in our 100 days already we are delivering on our promises. Rais alisema ya kwamba siku yake ya kwanza akiwa rais wa nchi ya Kenya ataweza kuswear in na kuappoint wale judges sita ambao Rais Uhuru Kenyatta alikataa. Alisema ya kwamba ataweza kupatia polisi the independence na aliweza kufanya. So I think really sisi tunaenda kufulfill every promise ambayo tulicommit, because I think wakati tulikuwa tuna promise pia tulikuwa aware ya kwamba economy haifanyi kazi, haiko vizuri. So sababu si ati tumetoka nje sana. Mheshimiwa rais wa sasa alikuwa deputy president, though alikuwa amenyimwa mamlaka, lakini sababu alikuwa na wale insiders huko walikuwa wanamwambia vile hali iko. So tulikuwa tuna promise tukijua kwamba mambo ni mabaya, but hatuna excuse yoyote kukosa kudeliver ile ambayo tunasema. But the only thing tunasema ni kwamba of course some of the decisions ambazo tunachukua, kama vile umesema mambo ya kutoa subsidies kwa mafuta, ni decision ambayo kwa saa hii itaumiza mwananchi, but in the long run itaona ya kwamba mwananchi anasaidika. Kama Kenya tunaweza kujitegemea, si mambo tu kila wakati tukifanya bajeti tunatafuta wazungu kutupatia pesa. Pia tunataka tuone ya kwamba tunakuwa na uwezo ya kuborrow kama serikali inaborrow pesa ya mwananchi wa Kenya, inaborrow pesa yetu wenyewe, kushinda kila wakati sisi ni kuborrow kwa wazungu, kufanya sijui nini. Hapana. So I think sisi nataka tukuambia wana Kenya ni ya kwamba tunaenda kufulfill every promise. Tulisema kwamba bei ya maisha itashuka chini.
Okay.
We are going to do it. Tumesema mambo ya fertilizer, mambo ya NHIF, kila mtu kuwa nayo, tumesema tutafanya. Na I can tell you, si tumekuwa Mombasa, nimekuambia tumekuwa Naivasha. Tulikuwa tunasoma our plan kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 3 ya usiku. Mzee kama ule Mheshimiwa Moroto ambaye inafaa kama ni kumsomesha kidogo namsomesha 30 minutes ama 1 hour, alisoma mpaka saa 3. Ndio and that demonstrates ya kwamba Kenya Kwanza iko serious na iko ready kufulfill every promise ambayo tuliahidi mwananchi wa Kenya.
Okay, mmekuwa katika mkutano Naivasha vile umezungumzia, bila shaka kuangalia plan yenu na kadhalika na kadhalika. Maybe kwa hivi sasa kwa siku mbili tatu nne ambazo umemingle na the President William Ruto, unaweza kusema ni utendakazi wake uko vipi? Ni rais ambayo yuko namna gani?
No, tofauti ya Rais William Samoei Ruto na marais wengine, maybe Ruto unaweza mcompare na Mheshimiwa Kibaki na maybe kidogo Moi, sababu huyu ni mtu ambaye ako hands on, ni mtu ambaye mwenyewe ndiye anakaa chini anapanga. Unajua wale wengine anapangiwa, analetewa soma tu, hata aelewe anasoma nini. But huyu ni mtu ambaye ako hands on, mwenyewe anapanga maneno mwenyewe. Muda ambaye amekuwa kwa hizi maserikali zote anaelewa penye tumetoka, penye tuko na penye tunaenda. And that's why for me sina wasiwasi yote ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto atakosa kufulfill anything. Mimi nitaka tu kupatia wana Kenya matumaini ya kwamba huyu jamaa huyu ni mchapakazi na anaenda kuchapa kazi.
Okay, mheshimiwa, katika bunge kwa hivi sasa ukiliangalia, je, litakuwa ni bunge la ku make ile one decision, tumeamua nini hii, ama kutakuwa ni bunge ambapo kutakuwa na mchakato, kutakuwa ni vuta nikuvute hapa na pale? Maanake Wakenya wengi unaona kwamba ndio utamu wa bunge pale, kukuwe na maybe wabunge wale ambao wanaunga serikali na kukuwe na wabunge wale ambao maybe wako katika opposition. Lakini kwa hivi sasa kuja kuangalia maybe kuna ile wabunge wengi wanajialign na serikali. Je, do you think kwamba it's going to be a powerful parliament?
No, I think hakuna ati wabunge wengi wanajialign kwa serikali. Sisi tumesema kama serikali ni ya kwamba wale ambao wako upinzani wacha wakae upinzani, watucheck, watupige msasa jinsi ambavyo katiba yetu inasema. Na sisi nataka kuahidi ya kwamba hatutengenezi bunge, na bunge hii haiendi kuwa bunge ya kurubber stamp, ni bunge ambayo pia itafanya kazi yake jinsi ambavyo inafaa ifanye. Tofauti hapo nyuma na sai ni ya kwamba mambo mengi unakuta a serious issue inaletwa bunge na wabunge bado hawajapitia. Sisi tumesema ya kwamba kama Kenya Kwanza, kama kuna issue ya serikali lazima kama wabunge kwanza tuipitie, tuielewe, tuchukue msimamo, sababu unza kuwa na idea mzuri sana, lakini sababu watu waelewi hii idea inakaaje, ina wao bungeni, ama hata watu wanaipigia kura na waelewe wanapigia kura nini. That's why unapata nchi hii iko jinsi ambavyo iko. But sisi tunataka kuona ya kwamba tunasaidia serikali kufanya kazi, sio ati by Kuipiga vita kila wakati ama kuioppose kila wakati, lakini kuongea pamoja in the principle of separation of powers ili tuone ya kwamba in the long run nchi hii inasonga mbele. So I think sisi hatuendi kuwa bunge la kurubber stamp, but pia hatuendi kuwa bunge la kuoppose kila kitu for the sake of opposing. Tunataka kuona ya kwamba tuna strike a balance kusongesha Kenya hii mbele, na executive ifanye kazi yake na sisi kama pia bunge tufanye kazi yetu. And that's why like sisi wa Kenya Kwanza tumwambia rais wetu ni ya kwamba lazima tuendelee kuwa na ile regular consultations, regular PGs. Unajua hapo nyuma hii serikali ya Jubilee PG ilikuwa inakuja ya dakika 5. Rais akifika anamsomea agenda, anamsomea ile ambayo anataka na anatoka. But sisi tumeambia rais, hakuna mtu ambaye ako na monopoly ideas. Wewe ni rais, lakini pia kuna mambo huyu investor huyu anaweza jua na wewe hujui. So wacha tuongee pamoja. And that's why unakuta ndio nimekuambia like hiyo vile tumekuwa Naivasha for the first time, rais amekaa kwa mkutano ya bunge siku 2 atoki, na uzuri wake tena anakunywanga chai, so ni mtu ambaye network haipotei. Sasa tumekaa hivyo, and that's what that demonstrates. Hiyo kaa kwa mkutano wetu for 2 days ina demonstrate how serious he is and how he appreciates ya kwamba bunge ndio theater ya kusukuma agenda yake mbele.
Okay, mmekuwa katika mkutano Kenya Kwanza, tumeona kwamba ni rais ambaye ameanza na vitu kwanza kubadilika, fertilizer, subsidy, kuapishwa kwa majaji. Baada ya vitu vingine ambavyo tutarajie sisi kama wananchi vitakuwa vikibadilika ni kama gani?
And of course I think watu wa Kenya wengi saa hii, mahasla wengi wameshindwa ku access NHIF cover. Mimi nimekuwa MCA kule nyumbani, nimeona how many accidents zinafanyika kila siku sababu ya bodaboda, pikipiki zetu hizi, lakini unakuta mtu anashindwa ku access matibabu. Wengi saa hii ni walemavu sababu matibabu hao ku access ni ngumu sababu hawana ile kadi ya NHIF. Part of the program ambayo tunataka ku roll down ni kuona ya kwamba tuna achieve ile universal healthcare, jinsi ambavyo article 43 ya katiba yetu imeweza kutupatia ile jukumu. Cha pili, of course, tumesema kwamba tunataka kuona kwamba mbolea, jinsi ambavyo serikali ilisema mbolea inashuka chini kutoka 6,000 mpaka 3,000, ili watu wetu waweze kuaccess mbolea. And I think cha tatu pia tumekubaliana ya kwamba watu wengi wanaumia in terms of access to housing. Watu wana manyumba, watu wanaumia. Tuko na mpango kuona ya kwamba wananchi wa Kenya kila mtu na ile pesa yake kidogo anaweza kupata pale ambapo anaweza ishi na anaweza lala kila siku na watoto wake. China of course, mambo ya CBC. Hii CBC imeumiza wazazi wengi sana. But the CBC itself ni idea mzuri sana, lakini tunataka tuone ya kwamba tuna move speed kama serikali, tuone ya kwamba how do we maintain zile mambo mazuri, ile mambo mazuri ambayo iko CBC, na pia tunatoa mzigo mwingi kutoka kwa wazazi na pia walimu. So I think ni mambo mengi ambayo tunapanga kufanya. Hizo tu ni kidogo baadhi ambayo nimekuambia. And of course kuendelea kuona kwamba devolution pia inafanya kazi.
Okay, ndio.
Unajua? Yes.
Kitumbotumbo kinatarajiwa katika bunge na vile vile pia Spika Mheshimiwa Moses Wetangula anafaa kutegua hiki kitandawili kuhusiana na the majority dispute. Je, sheria inasema namna gani? Kutaenda namna gani mheshimiwa?
Hawa wadosi wetu hawa wa Azimio. Sasa hebu wacha niulize, kama wewe kweli unasema uko na majority, si ndio? Na huwezi kuwa na candidate or speaker kwa Senate na uko na majority. Jamani, vitu zingine hata si lazima, hata si za kuongea, vitu zingine are just obvious. Hata mtoto mdogo tu ukimuuliza atakwambia. Wewe huwezi claim kuna majority kwa bunge ama pahali popote, lakini huwezi weka candidate wa kuchukua kiti ambacho unataka sababu uko na numbers.
Okay. Tupitishe katika sheria kidogo mheshimiwa.
So
Maybe kuchagua hivi viti vya majority ni kitu gani kinaangaliwa? Ni chama, ni miungano, ama ni miungano ya chama, ama ni kitu gani kinaangaliwa? Sheria inasema namna gani mheshimiwa?
Of course standing order zetu za bunge, both National Assembly na Senate, inasema ya kwamba bunge inaweza kuchagua viongozi wao either through party way ama through coalition way. Kama Kenya saa hii tuko kwa coalitions ama zile miungano ambazo ndio sasa wakati huu tunatumia kuchagua uongozi wetu. Na sisi kama Kenya Kwanza tuko na Kenya Kwanza saa hii na Azimio kwa Senate na National Assembly.
Two, kuna ile tunaita pre-election pact na ile post-election pact, so that unapata ya kwamba hii kura ya 2022 tungeenda na ile pre-election pact, hawa jamaa wa Azimio wangekuwa wingi, ni kweli. Lakini sasa baada ya hii kura hii, chama kama UDM, chama kama ile ya Honorable Ochieng, sijui inaitwa nini, na vyama vingi vimeweza kutoka Azimio vimekuja Kenya Kwanza. So that post election pact ambayo hivi vyama vimesign na Kenya Kwanza takes precedence and prominence over ile pre-election pact. So that vile tunaongea hivi, Kenya Kwanza ndio majority kwa Senate na National Assembly. Yes. So hiyo uzuri pia tuko na speaker ambaye ako na uzoefu wa sheria na kizungu. Sasa hiyo msikuwe na sasa hiyo that's a matter, that's an issue that is dead on arrival. Hiyo hakuna story. Mheshimiwa Moses Masika Wetangula next week on Tuesday yeye anamaliza mapema. Kuna serious issues ambazo tunafaa tufanye, si ati Wakenya tu waste time wa Kenya kudetermine nani majority nani minority. Hiyo hata mama mboga hapo nyumbani anajua nani ndio nani. Wasting how, hata unatengenezaje serikali na minority? Haiwezekani.
So nikungojea uamuzi kutoka kwa Wetangula tuone atatupatia direction gani.
Hakuna uamuzi.
Je, kama Hii ndio uamuzi umesema tayari mheshimiwa.
Hii ndio uamuzi. Hii ndio Wetangula ataiformalize tu.
Okay. Kitu chingine ambacho pia kwa hivi sasa kuna baadhi ya waheshimiwa ambao wamechaguliwa kama na huenda maybe wakaingia katika viti vya cabinet. Naona kama Mheshimiwa Kipchumba Murkomen maybe huenda akapatiwa appointment ya cabinet kulingana na vile inasemekana. Aden Duale pia maybe huenda pia akapatiwa maybe kiti cha cabinet. Moses Wetangula tayari yeye ni speaker, kwa hivyo ni kumaanisha kutakuwa na by election upande wa Bungoma pale vile. Ndindi Nyoro pia maybe huenda akapatiwa kiti cha cabinet na wengineo. Je, ikitokea hivyo ni kumaanisha maybe nchi pia tena itakuwa ikiingia katika elections. Maybe unalizungumzia namna gani ile swala? Uone maybe na vile tena uongozi wa serikali na complain kwamba there's no money, the country is blocked na kadhalika na kadhalika. Hamuoni pia bado pia mtakuwa mnakandamiza taxpayer pia kuingia katika uchaguzi tena katika viti mbalimbali?
I think mimi nimekuwa MCA. Na kwa MCA imenipatia nafasi kuelewa ya kwamba ukichagua cabinet lazima uweze kumix wanasiasa na wale ambao si wanasiasa. Oh bwana, sometimes unachukua mtu ni engineer, unamweka kama waziri wa barabara, lakini yeye anakuja akijua tu kila ambacho kimefanya mimi nimekuwa waziri ni masomo yangu. Ajia kwamba anachukua kiti ambacho is a political seat, inafaa akuwe accountable and responsible kwa mwananchi. So that's why unakuta miaka 5 yeye anajua tu bosi yake ambaye ni rais ama ni governor, ajui ya, ni hii kiti hii inafaa afanyie kazi mwananchi. So that's why it's important, by the way, kubalance between ukitengeneza cabinet kuweka wanasiasa kidogo na pia wale tunaita technocrats wadogo pia katika cabinet, so that hawa technocrats wakilala darasa in terms of being held accountable, huyu mwanasiasa ambaye pia kwa cabinet anamkumbusha kwamba hii kiti ambacho uko nayo una hold in trust on behalf of the people of Kenya. Hii si yako, hujakuja kwa sababu wewe ni engineer ama wewe ni professor. Hii kiti ni mwananchi. So I think really for me rais kuamua, of course ile ambao unasema tuna anticipate bado ijakuwa official.
Okay.
But ikiwa official, for me hiyo si mbaya. I think we need a cabinet ambayo tuna balance between wanasiasa kidogo ambao kuna uzoefu na wale technocrats, sababu ukipeleka kwa cabinet mtu kama Duale anaelewa what it means kukuwa accountable kwa mwananchi wa Kenya, sababu amekuwa mbunge kwa miaka karibu miaka 15 ama sijui miaka 20. Ukipeleka mtu kama mrafiki yangu Murkomen, amekuwa both kwa civil society, sasa amekuwa senator kwa miaka 10. So akienda hapo ataweza what do you call it, ataweza kubalance between yeye kama waziri ambao kwa executive na pia ile jukumu yake ya kuona ya kwamba wanapatia huduma mwananchi wa Kenya.
Okay. Tukimalizia mheshimiwa, kwa hivi sasa the Hustler Nation, vijana pia wanapiga darubini, manake pia ahadi zilikuwa ni nyingi kwamba watatolewa katika CRB, kuko na ile Hustler Fund na kadhalika itaanza kutembea. Maybe vijana kwa hivi sasa ambao wanakusikiliza ambao waliwapigia kura watarajie kitu gani? Hii Mipango itaanza kuroll lini? Manake nadhani ni mipango ambayo inafaa ianze immediately. Kama ni CRB, ni orders tu zinafaa zitolewe, ile order ambayo ilitolewa kutoa subsidy, nadhani pia ni order pia inaweza tolewa tu haraka haraka tu na rais na watu watoke katika CRB. Watarejea nini the hustlers?
Of course I think kura hii Mheshimiwa William Samoei Ruto alishinda sababu ya mahustlers na Mheshimiwa Raila alishindwa sababu ya mahustler. So hii kura hii ilikuwa determined na mahustler, si wadosi kama sisi. So that's why at the center of uongozi wa Mheshimiwa sorry, unajua nimependa spika yangu sana. No, maybe pia ni maombi baada ya William Samoei Ruto 2032 atakuwa Moses Masika Wetangula.
Maybe unamwombea.
So
It is allowed.
but I think sisi tumesema at the center ya uongozi wa Mheshimiwa William Samoei Ruto wanaenda kuwa mahustlers.
Maybe kuna timings, talk about timings.
And of course I think rais akirudi, of course amesha initiate ile process ya kuona kwamba mambo ya CRB inakuwa solved. Na uliona hata kwa speech yake inauguration alisema hiyo. So akirudi kutoka US, I can assure you hiyo anaenda ku make nini government position on that. Mambo ya Mahustler Fund, of course, inahitaji sheria and that's why tulikuwa Naivasha pia kuiongelea na tumekubaliana ya kwamba lazima tuone ya kwamba kabla ya December Hustler Fund imekuwa implement, yani imekuwa rolled out through the necessary legislations na pia through the necessary, and that's why unakuta ameweza ku create ile anda create ministry ya cooperatives.
Maybe kile kitu tunataka ufanye pia shed some light kidogo mheshimiwa. Maanake kama ulikuwa katika CRB ni kumaanisha ulikuwa umechukua mkopo hujalipa mkopo watu. Ushaona hii kampuni ambayo ilikupatia mkopo inataka iregeshe pesa zake.
Yes.
Maanake sasa itakuwa namna gani? Maybe hizi kampuni pesa zao utazipata namna gani?
And that's why ilikuwa ngumu sana Mheshimiwa Rais kutoa tu order ama executive order kusema kwamba kila mtu kuanzia leo atolewe kwa CRB, sababu tunaelewa kwamba kuna makampuni ambayo zilihusisha kupeana hizi mikopo na pia kuna wale mahustler ambao walichukua hii mikopo. So lazima tu strike that balance between wale ambao wamechukua mikopo na wale ambao walipeana hii mikopo na wale ambao nao wanakuweka kwa CRB.
Hivi ni serikali italipa hizi kampuni mikopo yake ama kutakuwa namna gani?
And that's why sitaki,
Because at the end of the day these companies, they need to get back their money.
of course that's why sitaki kusema sana kwa hiyo sababu serikali, no serikali, rais ametoa mwelekeo na ameweka team in place ya kuweza kuinitiate haya mazungumzo and to find the best way kuona kwamba wale mahustler wanatolewa kwa CRB.
Okay.
So I think really sitaki ku anticipate what government inaenda kufanya, but cha muhimu ni ya kwamba in the long run wananchi na mambo ya CRB itakuwa mambo ya sahau, it will be a matter of yesterday. So wacha rais arudi. And that's why unakuta hata ilikuwa ngumu sana sisi kukubali aende matanga, lakini unajua huyu Queen Elizabeth alipata hiyo title yake akiwa hapa Kenya. Sasa ilikuwa ngumu rais kukosa kwenda, but wacha aende vile ameenda, aliye queen, hata sisi tumetuma pole zetu huko, alafu akirudi ndiye anaenda kupeana mwelekeo.
Okay. Maybe kwa sekunde kama 30 kongamano litakuwa linafanyika kama mtakuwa mnakutana nyinyi kama wabunge ambao mmechaguliwa. Story nzima ni induction. Ipatiwa Kenya tu taswira kidogo tu, picture tu, kitu gani kitakuwa kiendelea katika mkutano wenu.
Of course I think pia ni mzuri pia mi niambia kwa watu yangu ya Webuye East ile ambayo pia mi nawapangia bana. Unajua nimeongea mambo ya Nairobi mingi bana.
Okay, ni sawa.
Unajua, of course I think nitaka kuambia tu watu yangu ya Webuye East tuli campaign na tulikuwa na plan, tulikuwa na manifesto, tulikuwa na strategy wakati tuli campaign, na hiyo ndio ilifanya wakanipigia kura. So I think mimi nataka tu kuambia tulipanga kuona kwamba tunajenga college yetu ya kwanza katika Webuye East, TTI ambayo ziko kwa almost all these constituencies ndio tulikuwa tumekosa. That one tume already engage wale ambao wanahusika, na mimi Emil tuna constitute CDF office, tunataka kutenga pesa milioni 10 ya kuanzisha safari ya kujenga TTI. Cha pili, of course, pia tuna engage wale wenzetu wa barabara, KeNHA na all these institutions within ministry ya barabara kuona kwamba pia tunakuwa na lami yetu ya kwanza as a constituency. Cha tatu pia tulikubaliana ya kwamba kila mtoto ambaye anaingia shule tunampatia bursary, and that we are going to do mpaka ile siku ambayo anamaliza shule. Cha mwisho, of course, I think tunataka kuona ya kwamba pia tuna engage Kujenga hospitali zetu as a constituency, kuona kwamba pia sisi tuko na sub counties. Unajua hii constituency yetu imekuwa kidogo sana, imekuwa it has been existing for only 10 years, so ingali changa, mambo mengi haijafanyika. So mimi nataka tukuahidi watu wangu wa Webuye East that yale yote ambao tuliahidi tunaenda kutenda, na mimi sina sababu ya kukosa kutenda, sababu rais ambaye ako sahi kwa uongozi ni rais wangu, gavana ambaye ako kwa uongozi ni gavana wangu, spika ambaye ako kwa uongozi ni spika wangu. So I think mimi naenda kutembea na watu kuona ya kwamba nafanya mess. Najua umenimiss sana sababu sijakuwa nyumbani kwa muda sababu ya hizi mambo ya mikakati. So nakuja, lakini wasikuwe na wasiwasi. Ukiona mtu anarudi nyuma anajipanga, pia mimi najipanga kuja nyumbani. Cha mwisho I think mimi tunataka niombe wana Kenya ya kwamba siasa imeisha, na sisi kama Kenya Kwanza tuli campaign na tukashinda hii kura based on a plan, based on a manifesto, na sisi tunaenda kufanya whatever we can, both executive na legislature, kuona ya kwamba yale yote ambayo tuliahidi kama Kenya Kwanza tunaenda kufulfill, sababu tuko na kura ingine hapo mbele ya 2027, na hiyo kura hatutaki kupoteza, na sisi kushinda hiyo kura it will be based on how we are going to implement our plan in these 5 years.
Okay. Thank you very much, Mheshimiwa. And thank you for your time and all the best katika tamu yako ya kwanza katika bunge la kitaifa.
Asante. Thank you.
Na all the best katika mikakati yako kuhakikisha kwamba unafaulu katika kile ambacho uliahidi wananchi wa Webuye East.
Asante kabisa.